Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, ndugu wazazi na walezi, wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mchanganyiko wanaohitimu siku ya leo na wale wanaoendelea kidato cha kwanza hadi cha tatu, ndugu wawakilishi wa shule jirani, na walimu wa Mchanganyiko Secondary School, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Makaribisho. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana hapa shuleni kwetu. Tunakushukuru kwa kukubali mwaliko wetu licha ya shughuli nyingi ulizonazo. Karibuni wageni wetu wote pamoja na wazazi wa wanafunzi. Tunawashukuru sana wale wote waliosaidiana na sisi kuandaa mahafali hii ya 14 kwa shule yetu. Umuhimu wa sherehe hii. Ndugu mgeni rasmi, mahafali hii ya 14 toka shule hii ianzishwe, kufanikisha kwake ni alama kubwa ya kuendeleza umoja wa jamii nzima ya shule hii pamoja na bodi ya shule, wazazi, walimu na wanafunzi na wadau wote wa shule hii. Historia fupi ya shule. Shule hii inatokana na shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko, ambapo majengo ya shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko yaligawanywa na kuzalisha shule ya sekondari Mchanganyiko, yaligawanywa nusu kwa nusu. Kwa hiyo shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko ni historia kubwa sana katika uanzishaji wa shule hii ya Mchanganyiko Sekondari. Na hii shule ya sekondari Mchanganyiko ilianzishwa mwaka 2007. Shule hii ilianza kuchukua wanafunzi wa kidato cha kwanza Mei mwaka 2007 ikiwa na walimu wanane na wanafunzi 160 kwa lengo la kuongeza nafasi ya kuingiza wanafunzi wengi wa kidato cha kwanza wanaokosa nafasi baada ya kufaulu na kuchaguliwa. Kwa hatua hii ambayo shule imefikia, tunatambua mchango mkubwa wa wafuatao. Kwanza, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam; pili, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam; tatu, afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam; nne, afisa elimu sekondari halmashauri jiji la Dar es Salaam, afisa elimu kata ya Gerezani, wadau mbalimbali wa elimu, walimu, wakuu wa shule waliotangulia, kwa kwanza akiwa Mama Mgasha ambaye sasa hivi ni marehemu, lakini Mama Msola na Madam Frida Christopher. Kwa sasa hivi shule hii na mimi Mr. Abed Kamgisha ambaye ni mkuu wa shule. Majengo. Shule hii ina jumla ya nyumba ya vyumba vya madarasa 22, ukumbi wa mikutano, ofisi ya mkuu wa shule, ofisi ya taaluma, store na majengo mawili ya vyoo vyenye matundu 21. Madarasa mawili yanayotumika kama ofisi ya walimu, maabara tatu ambazo ni maabara ya biology, maabara ya chemistry na maabara ya fizikia. Idadi ya watumishi. Shule ina jumla ya walimu 38, wanaume 13 na wanawake 25. Kwa upande wa wafanyakazi wasio walimu, tuna walinzi wawili, mhasibu mmoja na katibu mtasi mmoja. Tunao walimu wa kujitolea sita, vile vile tunaye mtunza mazingira na bustani mmoja. Idadi ya wanafunzi. Shule kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 1588 kutokana na TSS ya mwezi wa 3 2023, ambapo wavulana ni 849 na wasichana 739. Kwa mwaka huu mbele yako ni vijana 450, wavulana 241 na wasichana 209 ambao watafanya mitihani yao ya taifa kuanzia Novemba 13, 2023. Mafanikio ya kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu mwaka jana 2022, matokeo ambayo yametangazwa NECTA mwaka huu Januari, ilifaulisha kwa asilimia 87 ambao ni ufaulu wa A. Kwa hiyo nawapongeza sana walimu waliokuwa wanasimamia watoto huu pamoja na wazazi waliosimamia ufaulu wa daraja la A 80 na kwa asilimia 87. Na ufaulu huu una ongezeko la asilimia 10 ukilinganisha na matokeo mwaka jana Au mwaka 2021 ambapo ufaulu ulikuwa ni asilimia 77. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeongezeka asilimia 10, tumefikia asilimia 87. Natarajia mwaka huu kuanzia asilimia 95 kwenda juu. Aidha, kwa vijana hao ambao wanahitimu mwaka huu wamefanya mitihani mbalimbali ya majaribio na mitihani ya utimilifu ambayo ni mock, na matokeo ya mock mtihani ufanyika mwezi wa 5, ufaulu wa vijana wetu ulikuwa ni asilimia 86.5 ambayo na yenyewe ni A. Kwa hiyo kama mwaka jana walifaulu kwa asilimia 87, mwaka huu kwenye mtihani wa mock wamefaulu kwa asilimia 86.5, bado kasoro 5 kidogo. Tuna matumaini makubwa mwaka huu vijana wetu watafaulu, wanaweza wakapata asilimia 95 kwenda juu. Hongereni sana vijana. Lakini wataanza mitihani yao ya NECTA. Mwaka jana vile vile walifaulu vizuri kwa daraja la A, na tunatumaini kwa mwaka huu watafaulu vile vile kwa daraja la A. Tunawapongeza sana vijana wa kidato cha pili. Na saa za mkuu wa shule kwa vijana. Ndugu mgeni rasmi, ni kawaida yangu mimi mkuu wa shule kukaa na vijana wangu, kuwa na washauri, kuwapa ushauri mbalimbali. Lakini na leo kwa sababu wanahitimu na ni siku rasmi kwa ajili yao, ni lazima niwape mbili tatu. Namba 1, kujiendeleza hadi kufikia chuo kikuu. Elimu ya kidato cha 4 sio mwisho, jiendeleze hadi chuo kikuu. Akili zenu zilenge kwenye kujiendeleza hadi chuo kikuu, lakini naomba na wazazi wawezeshe vijana hawa waweze kujiendeleza hadi chuo kikuu. Kujilinda na tabia mbaya kama matumizi ya madawa ya kulevya, kujiepusha na zinaa ili hatimaye waepukane na ukimwi. Kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Na tupo hapa duniani kwa ajili ya kumcha Mungu. Kwa hiyo naomba tuendelee kufuata imani za dini zetu. Tufuate imani za dini zetu. Wakristo wafuate imani vizuri na utaratibu wao wa sala na imani, na wa Kiislamu hivyo hivyo, na wale wa madhehebu mengine yote wafuate hivyo. Pia tusome kwa bidii ili kufaulu mitihani. Leo tunafanya graduation. Graduation yetu haitakuwa na maana sana kama tutafanya vibaya kitaaluma. Hii mitihani inayokuja sio mchezo. Mna masomo mengi, masomo karibu 9 10. Kwa hiyo wenye masomo machache ni 7. Mnatakiwa mfanye vizuri, na kufanya vizuri ni kufanya discussion, kujisomea, kusoma mambo yote kuanzia kidato cha kwanza hadi cha 4. Fanya revision ya mambo yote. Na mwisho tuikumbuke shule yetu, kwani ndio iliyoandaa kitaaluma na kinidhamu. Popote utakapokuwa, kumbuka shule ya sekondari ya Mchanganyiko na njooni kututembelea hapa shuleni. Kama wengine hatupo, lakini wengine watakuwepo. Karibuni sana vijana. Changamoto za shule au mapungufu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina changamoto zifuatazo. Upungufu wa walimu wa physics, tunao upungufu wa walimu wawili, na mathematics tunao upungufu wa walimu 4. Ukosefu wa ofisi ya walimu, jambo linalopelekea walimu kutumia madarasa kama ofisi. Kutokuwa na jengo la utawala. Kuboresha chumba cha kompyuta kwa kuwekewa madirisha ya aluminium ili kuzuia vumbi lisiharibu kompyuta. Upungufu wa vifaa vya michezo na kutokuwa na viwanja vya michezo. Upungufu wa viti na meza kwa wanafunzi kiasi kinachopelekea wakae wawili kwenye kitu kimoja. Aidha, ndugu mgeni rasmi, tunakuomba wewe binafsi na ushawishi wako uweze kutusaidia kutatua baadhi ya changamoto hizo. Ombi hili nalitoa kwa wazazi na wadau wa elimu kwa Tanzania. Vile vile tunakuomba wewe mgeni rasmi uwe mtu wa karibu kwa shule yetu na uweze kuwa mlezi wetu. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, nachukua nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa matano ya Uviko 19. Madarasa hayo yamesaidia kuondoa msongamano madarasani. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanafunzi wanaweza wakasoma kwa nafasi angalau, na ndio maana ufaulu umeongezeka.
Kutupatia vifaa vya michezo, vitabu vya kiada, pesa za elimu bila malipo kila mwezi na mahitaji mengine muhimu ya uendeshaji wa shule. Tunamwombea baraka nyingi kwa Mungu, azidi kumlinda na Mwenyezi Mungu amuongezee maarifa na muda wa kutuongoza zaidi. Mwisho kabisa, nakushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu. Tumefurahi sana na Mungu akubariki sana. Tunawashukuru wazazi na walezi wa vijana wetu waliopo kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne. Tunawashukuru sana walimu na wanafunzi kwa maandalizi na kufanikisha mahafali hii. Na kwa kweli mahafali hii imefana sana. Hongereni vijana. Tunawaombea dua njema wote na tukimaliza mrudi nyumbani salama, lakini pia tunawaombea dua njema vijana wetu wanaohitimu. Mungu awaongoze wafaulu wote na waendelee na masomo yao ya ngazi ya juu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni mimi mkuu wa shule ya sekondari Mchanganyiko, Mwalimu Abedi Kamugisha. Asante sana kwa kunisikiliza.